Kipindi cha Ujuzi ni Maisha. Kipindi hiki huandaliwa na kuletwa kwako na Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA, kwa lengo la kukuhabarisha kuhusu fursa na manufaa ya mafunzo ya ufundi stadi kwa maendeleo yako na nchi kiuchumi. Vile vile, kupitia kipindi hiki utaona mifano hai na kujifunza kutoka kwa watu waliofanikiwa kupitia ufundi stadi. Mpenzi mtazamaji, katika kipindi cha leo tutaangazia mafunzo ya uongozaji wa watalii maarufu kama Tour Guide yanayotolewa katika chuo cha VETA cha Hoteli na Utalii kilichopo Njiro jijini Arusha. Karibu tuwe pamoja. Mtazamaji, Tanzania ina vivutio vingi vya utalii, hivyo kuwa na fursa ya kuvutia watalii wengi. Utajiri huo unachangia katika kufanya sekta ya utalii nchini kuendelea kukua na kupanuka, huku wageni kutoka pande mbalimbali za dunia wakija na kutembelea vivutio tofauti tofauti vilivyopo Tanzania. Vivutio hivyo ni pamoja na mbuga za wanyama, milima, mabonde, maporomoko ya maji, fukwe, utamaduni wa makabila mbalimbali, makumbusho na hata majengo ya kale. Sekta hii ni miongoni mwa sekta zinazoongoza kuliingizia taifa mapato ya kigeni na hivyo kuchangia kwa kiasi kikubwa kuleta maendeleo nchini. Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan imewekeza nguvu kubwa katika kutangaza utalii wa Tanzania duniani. Ushahidi dhahiri ni filamu ya Royal Tour iliyozinduliwa mwezi Aprili mwaka 2022, ambapo rais mwenyewe ameshiriki kwenye filamu hiyo yenye lengo la kutangaza utalii wa Tanzania. Filamu hii inatazamiwa kuleta matokeo makubwa kwenye sekta ya utalii na sekta nyingine nchini, ambapo watalii, wawekezaji na wafanyabiashara wengi zaidi wanatarajiwa kuja nchini kwa ajili ya kufanya biashara, utalii na uwekezaji. Mtazamaji, kupanuka na kushamiri kwa utalii kutaongeza mahitaji ya nguvu kazi kwa ajili ya huduma mbalimbali katika sekta hiyo. VETA inatoa mafunzo ya uongozaji wa watalii, yani tour guide, uendeshaji shughuli za utalii, yani tour operation, na utalii wa kiutamaduni, yani cultural tourism. Lengo ni kuwezesha Watanzania kuwa na ujuzi stahiki wa kutoa huduma mbalimbali za utalii na hatimaye wanufaike na fursa zinazojitokeza kwenye sekta hiyo. Leo hii tutaangazia kwa undani juu ya mafunzo ya uongozaji wa watalii maarufu kama tour guide yanayotolewa katika chuo cha VETA na hoteli kilichopo Njiro jijini Arusha. Christopher Hayo ni mkuu wa chuo hicho na hapa anatuelezea kwa uchache kuhusu chuo chake na namna mafunzo anayotoa yanavyosaidia kukuza sekta ya utalii nchini.
Chuo hiki katika mamlaka ya elimu na ufundi stadi VETA ni chuo pekee ambacho kilitengenezwa mahususi au kilijengwa mahususi na serikali kwa ajili ya kutoa wataalamu mbalimbali katika masuala ya hoteli na utalii, hasa katika nyanja za usimamizi. Tukiangalia kule nyuma kwamba tuna hoteli nyingi sana hasa mkoa wa Arusha na hata Dar es Salaam na sehemu zingine, lakini ukiangalia kwenye level ya kusimamia mara nyingi tulikuwa tunakuta Wakenya, Waganda na watu wengine kutoka nje. Sasa serikali iliona kwamba ni vizuri tutengeneze rasilimali watu yetu mahiri ambayo inaweza ikachukua zile nafasi ili pia Watanzania wafaidi na katika shughuli mbalimbali zinazofanywa kwa ndani ya nchi hii. Niseme tu kwamba karibuni tulianzisha kozi hizo za utalii ambazo ni travel and tour operations pamoja na tour guide mahususi, kwa sababu ukiangalia kwamba kanda hii ya kaskazini ndio kanda halisi katika mambo ya utalii. Ukiangalia kwamba tuna parks nyingi sana kama vile Tarangire, Manyara, Ngorongoro, Serengeti na pia nani za private ambayo kama campsites ziko nyingi, mahoteli yako mengi. Hivyo basi ina maana vijana wengi sana wana hari na hamu ya kusoma hizi kozi kwa sababu ni rahisi pia kupata kazi katika maeneo haya, lakini hata maeneo ya nje ya mkoa wa Arusha. Na kweli toka tulianza mwaka 2019 vijana wengi sana wamekimbilia hii kozi na imewarahisishia kwa sababu pia sehemu nyingi za kufanyia hizo shughuli zipo na practical, kwa maana practical zao, lakini pia hata wanapomaliza ajira au wanapomaliza kozi wanapata ajira kirahisi. Niseme tu kwamba ndani ya mafunzo yetu haya yanaenda katika elimu ya nadharia pamoja na vitendo. Lakini mbali na hapo sasa, sisi chuo cha VETA Njiro tuna hoteli yenye hadhi ya nyota 3 ambayo nayo ilijengwa makusudi na mahususi Kwa ajili ya kuhusianisha mafunzo yanayotolewa ndani ya chuo na yale yaliyoko kwenye hoteli. Kwa hiyo vijana wetu mbali na kusoma hizo practical na theory, lakini wanaenda kufanya kazi kamili kwenye hoteli yetu. Hivyo basi wanapo hata kwenda, hata kama ni field, hata kama ni kwenda kuajiriwa, hawana kitu kipya cha kujifunza, kwa sababu setup ya hoteli yetu ndio setup ya nyota ya hoteli zote zenye nyota 3 kwenda juu. Na katika mafunzo haya mbali na kusoma ndani, lakini pia tunawaandaa, huwa wanaenda kwenye mazoezi kwa vitendo. Kwa level 1 mpaka 4 wanaenda miezi 3, na level 6 wanaenda miezi 6. Na ni Tanzania nzima pamoja na Zanzibar. Na tuna nani sifa kubwa katika vijana wetu wanapokwenda sehemu zile, kwa sababu wanaonekana si watu wa kufundisha, ni wa kufanya kazi. Hata wengine huwa wanasema kwa nini, wakati labda wanatakiwa kurudi wanasema tunawahitaji bado, lakini tunasema kwamba hawajamaliza, wakiassume kwamba walishamaliza chuo. Kwa hiyo kwa kweli tuishukuru sana serikali kwa jinsi ambavyo walifikiria kujenga hiki chuo, na kimeshatoa wataalamu wengi, na bado ongezeko la chuo linaongezeka siku, ya wanafunzi linaongezeka siku hadi siku, kitu ambacho naona kwamba ni rahisi sana kukamilisha rasilimali watu mahiri katika maeneo yao tasnia ya hoteli na utalii. Capacity ya chuo mpaka sasa hivi, kwa sababu tuna course kuanzia hiyo level 1 mpaka level 6. Mpaka sasa hivi tuna wanafunzi wapatao 392 kwa katika nyanja hizo tofauti tofauti. Na labda tu niweze kueleza tofauti ya level 1 mpaka 3 na level 4 mpaka 6. Hawa level 1 mpaka 3 ni wale wanaanza kozi za awali ambao huko nyuma ilikuwa chini ya ithibati ya mamlaka ya VETA, ambao nao zile kozi zao zimenyumbulishwa kwa misingi kwamba tuna kozi ya food production, kozi ya food and beverage, sales and services, tuna kozi ya front office, tuna kozi ya housekeeping na kozi ya tour guide. Ukiangalia hapo tayari ni kozi tano, lakini katika level 1 mpaka 3. Tunapokuja level 4 tuna hiyo tour guide, tuna culinary art ambayo sasa ile food production imeongezeka, imetengenezwa tunaita ni sanaa ya mapishi. Huyu mtu ameshakuwa kutoka kwenye food production, sasa anaenda kwenye sanaa ya mapishi ambaye ana uwezo wa kuandaa na kubuni nani mbalimbali za mapishi katika hiyo level 4. Lakini pia tuna room division ambayo sasa imechukua front office na ile housekeeping, kwa sababu mtu kujua kwamba sasa anaweza akafanya kazi front office, anaweza lakini akasimamia maeneo ya vyumba pamoja na mapokezi. Na food beverage imeenda vile vile katika ile level 4, lakini pia tour guide iko level 4. Tunapoingia level 5 sasa, ile tour guide imebadilika ikawa ni travel and tour operation, kwa sababu mtu ameshafanya kazi za operation vizuri, kuguide watalii, sasa anaingia kuweka kwenye kuingiza managerial skills na namna ya kuandaa ile management ya kuanzia mtalii au mteja anapotoka either nje au sehemu gani mpaka anapomleta kwenye kampani yake na kwenda kufanya either nani pale kule ambako anataka kwenda, whether ni mbugani au labda ni kwenye masuala ya museum. Kwa hiyo anakuwa ameweza kuandaa zile tentatives na zake zote na kuzimanage kuanzia reservation mpaka na malipo. Na anapo baada ya pale level 6 nayo inaendelea vile vile culinary art pamoja na room division na UFBSS mpaka 6. Sasa in total katika ujumla wake vijana capacity ya chuo inaweza inaenda mpaka 400, na hiyo 400 ni accommodation katika ambao wanaweza kuwa accommodated ndani ya chuo. Lakini navyo huku tunakokwenda sasa kwa hamasa ambayo ipo, ina maana tunaweza kupata wanafunzi pia wengi wa kutwa, ambayo hata kama ni Masai wanafunzi wanaweza wakaja wakaondoka na wakaingia wengine. Kwa hiyo kichuo kadri tunavyofikiria tunataka tuende mpaka wanafunzi 700.
Mtazamaji, Mwalimu Ludovick Salonga ana ubobevu katika mafunzo ya shughuli za utalii kwa ujumla. Wacha tusikie machache kutoka kwake anavyozungumzia hali ya utalii nchini na mafunzo ya uongozaji wa watalii yanayotolewa kwenye chuo chake.
Mimi ni mkufunzi, niko nafundisha Kozi za waongozaji watalii, na katika kozi za waongoza watalii tuna level ya certificate ambayo wanasoma miaka 2. Mwanafunzi hawa anavyomaliza tunawapeleka field kwa miezi 3. Wanavyomaliza field wanarudi hapa wanafanya mtihani yao, alafu wanaenda katika maeneo ya kazi. Wanafunzi hawa ni watendaji katika maeneo ambayo wataenda kufanya kazi. Na pia tuna wanafunzi wanaosoma level 4 ambao ni bridging course. Hawa wamemaliza kidato cha 4 na wanataka kwenda kufanya diploma. Sasa wanabidi, kwa sababu wao mikono haifanyi kazi, tunawafundisha kwanza ujuzi waweze wakaenda kuongoza watalii. Baada ya hapo wanaenda kwenye diploma, wanaenda wanavyomaliza wanajiunga na makampuni ya tours ambao wanakuwa kama washauri, wanaeleza wageni nini kinachopatikana na ni wapi, wanawatengenezea package hao wageni kuhakikisha kwamba wanapata usafiri, wanapata vivutio na gharama zake, na kuhakikisha kwamba wako salama. Kwa hiyo hawa ndio tunawategemea baadaye wakawe masupervisor katika haya makampuni. Kozi hii hapa Arusha ya MVA imeanza 2019. Wanafunzi ambao tumeshatoa kwa sababu ilikuwa haijafahamika sana, ndio sasa hivi tunaitangaza kwa nguvu nyingi. Wanafunzi tumekuwa tukipata wanafunzi kati ya 15 mpaka 20, na wengi kwa sasa hivi wamejiajiri. Bahati mbaya sana ni kwamba hii programu imeanza na uviko 19 imeingilia kati, imeleta shida kidogo katika ile inflow ya wageni. Kwa hiyo ni wengi bado wapo, lakini tunategemea soko litakapofunguka wataingia wengi kazini. Kwa Tanzania ni kwamba kaskazini kuna hifadhi nyingi na ziko karibu karibu. Chuo kuwepo Arusha kimekaa mahali pazuri kwa sababu kuna wateja wengi sana wanataka kusoma, kwa sababu operations ziko nyingi. Hifadhi karibu 6 ziko kaskazini. Kwa hiyo vijana wengi wanahamasika kufanya katika hii sekta wakiwa kama madriver na waongozaji watalii. Kwa hiyo chuo hiki kimekaa mahali ambapo kiko mahali pazuri na ni wanafunzi wengi wanaweza kufika na kuchukua fomu na kusoma kwa sababu wanaona kazi hizo zikifanyika. Kwa hiyo ni mahali pazuri.
Wanafunzi wa kozi hii wanasemaje? Nini kilichowavutia kujiunga na kozi hii na wana ndoto gani?
Ni mwanafunzi wa tour guide katika chuo cha VHTTI hapa Njiro Arusha. Ninapenda kusema kwamba tour guide ni kozi ambayo ni nzuri na ni kozi ambayo inaweza ikakutoa mahali kwenda mahali pengine. Kwa historia yangu fupi, kutoka nikiwa mtoto mdogo nilikuwa napenda sana kuangalia channel za wanyama na nilikuwa napenda sana kuangalia vile waongoza watalii wanavyotembea, wanavyowaonesha watalii vivutio vilivyoko katikati ya nchi yetu. Hivyo basi hicho ndicho kilichonifanya mimi kuchagua kozi ya tour guide na kuweza kujiunga katika chuo hichi cha VETA hapa Njiro. Tour guide ni pana sana. Na pia katika tour guide kuna kazi mbalimbali ambazo mwongoza mtalii anaweza akazifanya au anaweza akafanya na watalii. Katika kazi mojawapo ni pamoja na kutembea kwa miguu wakati mkiwa mbugani na wageni, na pia kuwaonesha wageni uhalisia wa vivutio vilivyoko katika nchi. Na pia kazi ingine ni kuangalia ndege, kuangalia species tofauti tofauti ambazo zinapatikana katika mbuga zetu, na hicho ndicho kinachowavutia wageni wengi kuja kuangalia vivutio vilivyoko katika nchi yetu. Na pia katika kozi hii ya tour guide tunakuwa na vitu tofauti tofauti. Kwa tour guide anapaswa awe mwaminifu kwa mgeni na anapaswa aoneshe utiifu kwa mgeni. Unapaswa kumjali mgeni na kuonesha utiifu kwa kivipi? Pale ambapo unamjali mgeni alikotoka kule kwao, akafika Tanzania, akaona vivutio, ukamkaribisha kwa ukarimu, ukamwelezea kilichopo katika mbuga zetu na ukamuonesha kwamba tunamjali. Hapo ndipo uhalisia wa tour guide unaonekana na uhalisia wa utalii unaonekana.
Awali ya yote, kilichonishawishi mpaka nikafika na kusomea katika fani ya utalii ilikuwa ni baada ya Ya kumalizaga kidato cha nne na kufanya field yangu TANAPA. Huko ndipo niliweza kushawishika baada ya kufanya field hiyo, niliweza kushawishika na kuweza kuingia kujihusisha na mambo ya utalii. Nilijiona ya kwamba katika fani hii ya utalii nitaweza kuitangaza nchi yetu ya Tanzania nje pamoja na kuweza kuuza na kuonyesha vivutio mbalimbali vilivyoko katika nchi yetu hii ya Tanzania. Kilichonishawishi ilikuwa ni vivutio halisia ambavyo tunaviona, ikiwemo ndege, wanyama pori pamoja na hata na maisha ya binadamu ya porini. Hii iliweza kunishawishi moja kwa moja nami kuweza kutamani na kuweza kuingia katika tasnia hii ya kozi ya utalii. Kazi ya tour guide katika fani hii ya utalii ni kumuongoza mgeni, na unapompokea kuanzia uwanja wa ndege, unampeleka katika hoteli, unahakikisha kuwa usalama wake uko sahihi na pia huduma zote za kiutalii anaweza kupatiwa. Ndipo pia unampitisha katika vivutio vyetu vya utalii vilivyoko Tanzania na kumuonyesha umahiri na uzuri wa nchi yetu hii ya Tanzania. Pia kazi nyingine ya mwongoza watalii, mimi kama mwongoza watalii nina kazi ya kuhakikisha kuwa tunaitangaza Tanzania nje ya hapa, ambapo mgeni anapokuja na kumpeleka katika vivutio vyetu, tunahakikisha kuwa anapotoka huwa kuna kitu anakuwa amejifunza katika utalii, ikiwemo unapomwelezea kuhusu wanyamapori ama pia tunasema ni mazingira halisia ambayo wanyama huishi. Hii inamfanya mgeni anahamasika na kuweza kwenda kuitangaza utalii nje ya Tanzania, ambapo pia huhamasika na kwenda kuwaita wageni wengine kuweza kushiriki na kuja kuiona vivutio vya Tanzania. Katika fani hii ya utalii pia huwa tunaweza kujifunza mambo mengi, ikiwemo tumejifunza pia jinsi ya kuweza kukaa na mgeni na kuishi naye porini. Hii ya utalii huwezi ingia kichwa kichwa, bali unahitaji sifa ambazo zinaweza kukufanya wewe kuwa mwongoza watalii. Sifa ya kwanza ni unahitaji uwe na lugha ya ukarimu, ama tunasema hospitality language. Unapokuwa na lugha ya ukarimu utaweza kuwa na uwezo pia wa kuweza kuwapokea na kwa jinsi ya kuwaongoza wageni. Pia unahitaji kuwa mtu nadhifu. Unapokuwa katika tasnia hii ya ongoza watalii, unabidi uwe na sare ambazo zinaweza kukutambulisha wewe kwa mgeni husika, ambapo hii husaidia pia hata wewe kujioanisha na mazingira halisia ya porini, ambapo inakulinda wewe na wadudu ambao wataweza kukusumbua ambao tunasema ni mbung'o, na pia inakusaidia katika mazingira ambapo tunasema ni camouflage system. Sifa nyingine ya tatu, unatakiwa mwongoza watalii huwa ni kiongozi mzuri. Basi wewe kama ni mwongoza watalii unabidi uwe mwongozi mzuri ambapo unatoa maelezo na mwelekeo sahihi kwa wageni. Sifa nyingine ya nne, kama mwongoza watalii unahitaji uwe ni tunasema ni unahitaji uwe ni mtu wa kuweza kuwa good defense keeper kwa mgeni, ambapo kama mwongoza watalii unahitaji kumlinda mgeni wako asipatwe na madhara yoyote kama wizi ama kuvamiwa labda na mnyama ama kushambuliwa na mnyama. Wewe kama mwongoza watalii unahitaji kuwa ni mtu ambaye unahakikisha muda wote usalama wa mgeni uko mikononi mwako na unahakikisha yuko katika mazingira salama ambayo yatamwezesha yeye kama yeye kuendelea kufurahia na kuwa na furaha wakati wote.
Mtazamaji, pamoja na mafunzo ya uongozaji wa watalii, vijana pia hupatiwa mafunzo juu ya utalii wa kiutamaduni, hasa kwa kuzingatia kuwa eneo hilo nalo linazidi kuwa kivutio kikubwa kwa watalii, hasa kutokana na utajiri wa utamaduni wa makabila mengi nchini. Katika mafunzo ya utalii wa kiutamaduni, wanafunzi hujifunza mila na desturi za makabila mbalimbali zikiwemo mavazi, chakula, ngoma na sherehe mbalimbali za makabila ya Tanzania.
Jambo jema. Na pia katika hizi kozi kama nilivyosema zina modulu tofauti. Kuna modulu specific kwa ajili ya masuala ya culture.
Na haya tunawaingiza wale wanafunzi na wapo kabisa wengine wako interested. Nafikiri ushawahi kuja hapa kuwaona wanacheza ngoma tofauti za Kikuria, za Kimasai, lakini pia tuna mapishi sio tu yale ambayo ni ya nje, lakini hata mapishi ya kitamaduni. Hii ni kwa sababu gani? Tunaamini kwamba hapa ndio inaweza ikawa sehemu nzuri na rahisi ya kuandaa vijana na kuweza kuilinda ile utamaduni wetu. Na katika misingi hiyo basi huwa pia tunapeleka kwenye hizi nani mbalimbali za kitamaduni ambazo katika maeneo yetu kwa ajili ya kujifunza zaidi. Lakini huku tuendako tunataka sasa tuwe na janja moja moja ambayo itaenda kwenye utamaduni moja kwa moja katika tamaduni mbalimbali, lakini pia kuangalia katika nani zetu hizi za tuseme kama ilivyo makumbusho, vitu vya makumbusho ambavyo pia wakivipata wao. Kumbuka kwamba kama mwanafunzi mmoja aliyoko hapa nyumbani kwao unaweza kawa kwa watu wadogo zake watano au hata jamii inayowazunguka. Kwa hiyo kila atakachopata hapa kinachohusiana na utamaduni, anapokwenda kushirikisha wadogo zake na ndugu zake, utamaduni wetu tunaweza tukauenzi. Kwa hiyo kwa kweli hilo tunafundisha, lakini sasa tunataka huku tunakokwenda tuwe kabisa na njia moja kwa moja. Hawa wanasema mimi nataka niende upande wa labda katika tour guide katika maeneo ya parks, lakini mimi nataka niende upande wa museum, mwingine anasema nataka niende upande wa culture.
Ni kwamba ni kweli Tanzania tumejaliwa kuwa na makabila mengi, na katika makabila haya kila kabila lina taratibu zake, lina mila zake. Jinsi wanavyolima mazao mashambani ni tofauti na kabila tofauti na jingine. Jinsi wanavyo, kama kuna umwagiliaji, huo umwagiliaji uko tofauti. Sehemu ambazo maji yana flow wanatumia mifereji, wengine wanatumia ndoo, wengine wanatumia aina tofauti tofauti. Hata kufuga, wengine wanafuga kwa kupeleka mifugo yao sehemu za wazi, wengine wanafuga mifugo hii ndani ya nyumba. Ni utaratibu tofauti. Hata vijana wanavyokuwa wanataka labda kuoa, taratibu zile zinazofanyika ndani ya makabila husika ziko tofauti. Pia mavazi ni tofauti. Kwa hiyo tumeanzisha kozi ya namna hii ya cultural tourism, ambapo vijana wataandaliwa mahususi kuweza kuelezea nini kinachofanyika katika makabila tofauti tofauti, ili ni zao jipya sokoni, na tunategemea wengi wataweza kujiajiri kwa kupitia huu utalii wa utamaduni, kwa sababu kila kabila lina mtindo wake na kinachotakiwa tu ni kujiamini. Na ili aweze kaelezea vizuri kinachoendelea katika hizo mila, ni vizuri tukawaandaa katika lugha. Kwa sasa hivi zaidi ya lugha ya Kiingereza tunafundisha Kifaransa, na kwa sababu soko jipya sasa hivi linatokea Asia, tuna mpango siku zijazo waweze kusoma pia Kichina, ikiwezekana na Kijapani, kwa sababu soko kubwa la wateja linatokea huku. Siku nyingi tulikuwa tunategemea wanatoka Canada, wanatoka Marekani, lakini sasa hivi wengi tu wanatokea huku upande wa Asia. Kwa hiyo lugha ni ya muhimu sana. Tunataka vijana waweze kuelezea kinachofanyika katika makabila yetu, na ndani ya huko tunategemea kwamba wengi watajiajiri wenyewe, watakuwa freelance, wanajua nini cha kusema kule.
Wito unatolewa kwa Watanzania na vijana kuchangamkia fursa za mafunzo kwenye sekta ya utalii.
Kwanza nikianza na hili la jamii nzima pamoja na serikali, nichukue fursa hii labda kusema kwamba nchi ili iweze kuendelea, kikubwa sana ni kila mtu awe na ujuzi. Elimu unaweza kuweza ukawa nayo, lakini kama una ujuzi, kuchangia uchumi inaweza ikawa ngumu sana. Kwa hiyo sisi tufikirie tu kwamba kama wenzetu katika nchi mbalimbali ambao pamoja na digrii zao, lakini wanaenda kuchukua ujuzi fulani ambao unakuja kumwezesha kufanya kitu. Tujitahidi sana kuhamasisha jamii kwa marika yote, lakini pia kwa hali yote, hata wale ambao wana mahitaji maalum, kuhakikisha kwamba vijana wetu hawa wanapata elimu ya ufundi.
Ninachowashauri vijana wenzangu kuhusu kozi hii ni kuwa wanahitaji, cha kwanza ni kujiamini, pili wanahitaji kujifunza lugha. Katika tasnia hii ya utalii unahitaji kujua lugha tofauti. Hata ukijua lugha tano zinaweza zikakusaidia unapokuwa ukifanya uendeshaji wako wa shughuli za utalii, ambapo huwa unapokea wageni tofauti tofauti ambao huzungumza lugha tofauti. Lugha yetu mama ni lugha ya Kiswahili, na lugha nyinginezo zinazokuja za ughaibuni ni lugha ya Kiingereza, na ndipo zinafuata zingine kama Kijerumani, Kifaransa, Kispanish na nyinginezo.
Mpenzi mtazamaji, naamini umeweza kuelewa kwa uchache juu ya fani ya mafunzo ya uongozaji wa watalii maarufu kama tour guide.
Na kupata mwanga wa nini hasa kijana anachoweza kufanya endapo atapata ujuzi kwenye fani hii yenye mchango mkubwa kwenye maendeleo ya sekta ya utalii. Ndio maana tunasema ufundi stadi kwa ajira na maendeleo ya viwanda.
Na hapa ndio tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa kipindi hiki, na kushukuru kwa kufuatilia. Panapo majaliwa, tukutane tena wiki ijayo siku saa kama ya leo. Kwa maoni, ushauri au hoja, tuma ujumbe mfupi kwenda namba 0755267489. Barua pepe pr@veta.go.tz au piga simu namba alama ya kujumlisha 255262963661. Asante.